Wendrick binti yangu, umeniua na sehemu pekee ambayo ulihisi nastahili kuhifadhiwa mwili wangu ni nyuma ya nyumba yetu. Umenifukia kama mzoga mwanangu. Aina ya adhabu uliochagua kwangu ili kutimiza tamaa zako ni kubwa kuliko muda uliotumia kufikiria namna bora ya kuniangamiza. Sina hakika na moyo wako kuwa radhi na kile ulichokipata baada ya kuhakikisha nyumba yetu imebaki bila uwepo wangu. Binti yangu, siamini kuwa ulichodhamiria kinifike ni sehemu ya kutoona umuhimu wangu kwako kama mama. Siamini mwanangu. Leo naishi kwenye mtanziko wa kutojua ufanye lipi kati ya kujuta na kuipa serikali inachokitaka kwenye kosa lako. Hauna raha kwenye pingu eh? Kila ukifikiria kuwa hakuna jirani atayependa kuonana na wewe baada ya leo, kila kitu kipo wazi kuwa uliponifunika sio mahali salama, kama ambavyo wewe haupo salama kwa sasa juu ya sheria. Nina hakika ulichagua mahali pa kunizika kwanza kabla hujakubaliana na mganga yeyote kuwa kifo changu kitakupa utajiri. Wao walikuambia namna nzuri ya kafara ni mimi, ila hawakukuambia upendo mwingi kwako pia nimeubeba mimi mwanangu. Kwenye eneo lisilo salama ndipo ulipoona unastahili kuishi mwili wangu bila ya dua ya kiongozi yeyote wa dini. Umenikosea sana mwanangu, sana. Labda ungeniambia nini unahitaji, huenda ningekupa na leo ningekuwa pembeni yako kama sehemu ya kusherehekea ushindi wa mafanikio yako nikiwa hai. Labda ungenichagua mimi mama yako kuwa mmoja unaohitaji kukupa moyo kwenye kila jambo lako kuliko kuniondoa duniani ili uyatimize ukiwa peke yako. Nimeumia sana binti yangu, nimeumia. Wanasema mtu anakufa mwili na sio roho. Nayaona yote unayopitia. Labda hii ndio stahiki yako kwa kutouona umuhimu wa malezi yangu kwako. Kinachokukuta sasa sio umaarufu wa kutangazwa kwenye kila chombo cha habari hapa nchini. Huo ni mwanzo wa kila anguko na matokeo mabovu ya tamaa zako ulizochagua zikuongoze mbele ya mali zisizokuwa na mwisho. Mungu analipa duniani kwanza mwanangu. Ardhi iliyonibeba bila kuhudhuria watu imeshindwa kukaa na hatia, na leo imeionyesha ulimwengu. Haki haijawahi kukaa nyumba moja na dhuluma binti yangu. Isingekuwa leo, ingejulikana hata kesho. Uliondoa roho yangu duniani kwa maslahi yako, ukanichagulia kaburi lisilo rasmi kwa maamuzi yako pia. Aibu iliyoje binti yangu, ni aibu. Natamani ningeipata nafasi ya kukuambia chochote kabla hujaonana na hao wanaogawa utajiri kwa ushawishi wa kuziondoa roho za wengine. Labda ningekwambia kiasi ninachokupenda, huenda ungeuona umuhimu wa kunibakiza duniani kabla hujaniua bila sababu za kueleweka. Kwa heri binti yangu, naenda kuishi kwenye nyumba yangu ya kudumu, na wewe ukaishi panapokustahili baada hili kuwa sio siri tena. Mama, mimi nimekusamehe. Huko nilipo na amani baada ya leo, na Mungu akipenda siku moja tutaonana. Kwa heri binti yangu.